Ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpenda vizuri mtu mkewe. Na ile kumpenda sio tu kumpenda rohoni basi, useme hasa, umwambie mke wangu nakupenda. Ni sunna ya Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akiwaambia wake zake, uhibbuki ya Aisha, Aisha nakupenda. Bwana Mtume ambia mkewe, umu mimi najua kuna wazee mko humu, haki ya Mungu mna miaka 20 hujai mwambia mkeo nakupenda hata siku moja. Kazi yako wangia tu ukitoka mule husemi nakupenda. Bwana Mtume anamwambia mkewe nakupenda. Ni sunna hii, usiache. Na ulama wamesema ijtahid an takula lizaujatika kalimata uhibbuki walau marrataini fil yaumi. Jitahidi kumwambia mkeo nakupenda angalau mara mbili kwa siku. Angalau. Ukitoka mkeo unatoka bwana nakupenda sana mama watoto. Ukirudi nakupenda. Usije ukaka wale mtu tulimwambia mwambie mkeo nakupenda kama hivi. Akarudi. Mke wangu una habari mimi nakupenda. Ambia we baba una matatizo gani? We sema tu shida yako nini? Utapeli mkubwa. Anipenda mie we tapeli mmoja. Umeanza lini? Akikwambia tapeli mwambie mimi sio tapeli. Ahbabtu an aftaha safhatan jadidatan ma'aki. Nimependa leo tufungue ukurasa mpya. Kama sijakwambia huko nyuma mke wangu ndo naanza leo. Kwa sababu ni sunna ya Bwana Mtume. Jengine mwanangu, ni sunna Mtume kaipenda tabia ya kubusu wanawake. Ni sunna, wala usikili uchuro ikinasema hapa hapa nkiranga, la, ni sunna ya Mtume. Mtume kabusu wake zake mpaka karibu afe. Kana awwalu ma yadkhulu an-nabiyyu manzilahu an yastaka. Kitu cha kwanza Mtume alikuwa anafanya kabla ya kuingia nyumbani, anapiga mswaki. Ametoka zake huko, akikaribia nyumbani afanya mswaki kwanza. Yuhayyi nafsahu listiqbali alqublati walmuanaqati min zawjihi, min azwajihi. Mtume anapiga mswaki, anajiandaa kwenda kupokea zile busu za wake zake. Maana busu nao mdomo uwe una mzuri, sio busu upeleke ushapiga ugoro, la. Busu na ugoro sio sawa. Lakini umbusu mkeo. Usitie tambuu na tumbaku tena, la, unampa adhabu yule mtoto wa watu.